Misemo ya wahenga wetu itabaki kuwa pale pale endapo litatokea tukio jipya la kushangaza na kufanana na hilo. Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hivi ulishawahi kukutana na vitu vya kusisimua, vitu vya kutisha na ukasema kweli hili linatisha na halitawahi kutokea jambo la kutisha kama hili? Hapana. Kila siku kuna vitu vipya vinatokea, siku hadi siku. Wanasema tembea uone mambo, kuishi kwingi kuona mengi. Walioishi muda mrefu wamejionea mambo mengi sana, na waliotembea wameona. Ulishawahi kusikia au kuambiwa story inayohusiana na kifo? Ulishawahi kusikia kwamba mwili wa mwanadamu unatumika kama mapambo? Sikia hili na litakushangaza. Kuna kanisa linalopatikana katika jiji la Kutná Hora huko Jamhuri ya Cheki linalofahamika kwa jina la Sedlec Ossuary. Kanisa hili lilijengwa mwanzoni mwa karne ya 18 na Jan Blažej Santini. Mnamo mwaka 1318 ilitokea vita kubwa iliyoambatana na ugonjwa wa milipuko ambao ulisababisha maafa kwa takriban watu 40,000. Watu hao walizikwa katika eneo la kanisa linalofahamika kwa jina la Sedlec. Mwishoni mwa karne ya 15, baadhi ya makaburi hayo yalifukuliwa na kukusanya mifupa iliyotumika kupamba eneo la ndani ya kanisa. Mwishoni mwa karne ya 15, baadhi ya makaburi hayo yalifukuliwa na kukusanya mifupa ambayo ilitumika kupamba eneo la ndani ya kanisa. Hii ni baada ya jumuiya kuamua kujenga kanisa katika eneo hilo la makaburi, na ndipo walipoamua kukusanya mifupa, na mifupa hiyo imetumika katika kupamba maeneo tofauti tofauti ya kanisa kama vile eneo la mahali patakatifu, yani altare. Pia na mifupa mingine imefungwa katika njia za kuingilia na sehemu zinginezo. Ukifika katika kanisa hilo, si ajabu kukutana na mafuvu ya vichwa, sehemu ya mikono na miguu kwenye uzio wa kanisa hilo. Pia kuna alama ya sanamu ya mtu. Mfanyakazi wa kanisa hilo anayefahamika kwa jina la Vendula Krolova amesema kuwa mifupa hiyo kwani huwa inafanyiwa usafi na mtaalamu maalum wa kusafisha mifupa pamoja kwa kutumia mswaki. Mfanyakazi wa kanisa hilo anayefahamika kwa jina la Vendula Krolova amesema kuwa mifupa hiyo huwa inafanyiwa usafi kwani kuna mtaalamu maalum wa kusafisha mifupa mmoja mmoja kwa kutumia mswaki. Ndio maana nakwambia ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Anaajiriwa mtu kwa ajili ya kusafisha mifupa ambayo imetumika kama mapambo, na mtu huyo anasafisha mfupa mmoja mmoja baada ya mwingine. Kumbuka ni mifupa ni zaidi ya 40,000. Ni lini ataweza kumaliza? Hili ni swali ambalo nimebakiwa nalo mimi na wewe, ila tubakiwe na msemo unaosema kwamba ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Tembea uone mengi, kuishi kwingi kuona mengi. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Media Tanzania. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante.